E bwana, msanii mpya wa WCB ambaye ni Zuchu, ukipita kule kwenye peji za udaku wanamuita Zuku mwimba taarabu. Watu wanaotani jamani, eti badala ya Zuchu wanamuita Zuku, alafu nyimbo zake wanasema ni taarabu. Lakini huyu ni msanii mpya ambaye amesainiwa na kutambulishwa hivi karibuni pale katika record label ya WCB, na mdada huyu anafanya vizuri by the way. Tukiacha masihala, huyu mdada anafanya vizuri. Kutokana na maneno ya Juma Lokole, anasema kwamba Zuchu bwana ni binti ambaye kwanza ameingia na kismati fulani hivi cha kupokelewa kwa mapokezi makubwa, amependwa na watu wengi, mziki wake umekuwa ni bora na ana staili ambayo ni ya pekee. Ukiangalia wasanii wote ambao wako pale katika record label ya WCB, kila mmoja ana mziki wake. Hata hivyo Zuchu naye pia kaja na mziki wake. Mziki wake watu wengi walitarajia maybe utafanana na wa Queen Darleen kwa sababu ndo mwanamke pia ambaye amekutwa pale, lakini Zuku, kumrazi, anamuita jina la utani eti Zuku wakati ni Zuchu. Lakini Zuchu amekuja na yeye pia na style yake, so ni style ambayo watu wengi by the way wameonekana kuipenda sana. Sasa licha kwamba Zuchu kila siku maendeleo yake anazidi kukua, sasa hivi tena kitu kikubwa ambacho Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake ameweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba Zuchu bwana kwenye ile EP yake ambayo ameitoa hivi karibuni ambayo inaitwa I Am Zuchu imefikisha 1 million streamers kwenye Audiomack, na tunajua kabisa kwamba ile EP yake inapatikana kwenye platform tofauti tofauti, au sio? Sasa kwenye Audiomack manake imefikisha streamers milioni 1. Si kitu cha kizembe jamani, ni kitu ambacho kwa msanii mchanga ambaye anaanza ni kitu kikubwa sana. Tuliona Alikiba, Harmonize kuipata milioni 1 ilikuwa ni kasheshe, lakini Zuchu ni msanii ambaye anaanza na ameweza kuifikisha, au sio? Na ni kutonya kitu kikubwa kingine ambacho Zuchu ameendelea kutusurprise ni kwamba sasa hivi kwenye YouTube channel yake kule kuna zaidi ya views milioni 7. Yani ile account yake ya YouTube ina zaidi ya views milioni 7, na ukizingatia sasa hivi ile ni takriban wiki 3 tu ile YouTube account imeanzishwa. Kwao ni kitu ambacho of course tunajivunia kuwa na msanii mpya ambaye ameonekana kupokelewa kwa kishindo. Unajua, kwa msanii wa kike alafu ndo anaanza kuwa na mafanikio makubwa kama hayo, maanake ni kwamba lazima tutoe pongezi kwa uongozi wake, lazima tutoe pongezi kwa bosi wake Diamond, na lazima pia tutoe pongezi kwa juhudi zake, kwa sababu amekaa akiandaliwa ndani ya miaka mingi sana, takriban miaka 4, si kitu cha kitoto, au sio? Kwa ndio maana ameonekana pia kupokelewa kwa mapokezi ambayo ni makubwa, kwa sababu anaonekana kaiva. Na sasa hivi kitu kipi ambacho anatamba nacho mjini ni video ambayo hadi sasa hivi ina zaidi ya masaa kama 10 tu toka alipoitoa, na inaitwa Raha. Ni wimbo fulani hivi ambao ni amazing. Sasa ameweza kuachia video kwa sababu ilikuwa ni audio, ameachia sasa hivi video na inafanya vizuri kwa kweli. Na Diamond ndo wimbo ambao hata asubuhi kipindi anafanya interview pale Clouds na Kusaga aliweza kusema kwamba yeye bwana anaomba wimbo wa Raha kutoka kwa msanii wake mpya ambaye ni Zuchu ndo uweze kupigwa pale Clouds, lakini Kusaga aliweza kukataa na kusema kwamba anataka wimbo wake. Kwa hiyo sasa hivi ni wimbo ambao unaonekana kufanya vizuri, na nimejaribu kupita, nimeangalia views ni wengi sana. Yaani maendeleo ambayo anayo Zuchu kwa msanii ambaye anaanza ni makubwa sana jamani. Tukiacha unafiki, tukiacha utimtimu, tukiacha nini, Zuchu ni msanii ambaye anaonekana kupendwa sana. Na ukilinganisha na wasanii ambao wamesainiwa na kutambulishwa hivi karibuni kwenye record label tofauti tofauti kama vile record label ya Harmonize ambayo ni Konde Music Worldwide, lakini pia record label ya Kings Music na yenyewe pia imeweza kusaini msanii mpya. Sasa ukiangalia mapokezi ya Tommy Flavour ambaye anapatikana kwa Alikiba pamoja na Ibra ambaye anapatikana kwa Harmonize, design kama ukiwalinganisha watu wawili na Zuchu, utaona kabisa kwamba Zuchu ndo anaonekana kupendwa zaidi. Siku moja niliwahi kukuletea competition ambayo ilikuwa imeanzishwa kule kwenye mitandao ya kijamii Instagram. Msanii ambaye anaonekana kupendwa kati ya Zuchu, Ibra pamoja na Tommy Flavour. Kura nyingi zilikuwa kwa Zuchu pamoja na Tommy Flavour, lakini Ibra alipigwa zero au tunasema kwamba alikamata namba ya mwisho, au sio? Ya msanii ambaye alionekana kupendwa ni Zuchu pamoja na Tommy Flavour, lakini mtu ambaye aliongoza ni mtoto wa kike ambaye ni Zuchu. Hii hapa hivi inaonyesha kabisa kwamba kuna nguvu kubwa ya wanawake ambao wapo kwenye mziki na wanasapotiana, au sio? Ndio maana Diamond anasema kwamba kupitia Zuchu anataka wanawake wote watambue kwamba wanaweza wakiwezeshwa. Ijapokuwa sasa hivi wanawake bwana wanasema kwamba wenyewe hata bila kuwezeshwa wanaweza wenyewe. Wanawake sasa hivi wanajigamba kwa kusema kwamba wenyewe bwana hata bila kushikwa mkono wanajiweza wenyewe. Lakini Diamond anasema kwamba kupitia Zuchu anataka kuthibitishia ulimwengu kwamba wanawake wakishikwa mkono, wakiwezeshwa basi wanaweza. Sasa hivi bwana, skendo ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii, na sijui ni kwa nini wambea wanataka kuanza kuibua mambo mapema hivi eti Zuchu ukaribu wake pamoja na Diamond, maybe huko baadaye Diamond kwa vile hapitwi na kitu akahitaji bwana kutoka kwa mtoto wa kike kutokana na ukaribu ambao upo. Nimejaribu kupita kwenye peji mbalimbali za udaku, nimekuta story kama hiyo inaongelewa kwamba Zuchu pamoja na Diamond maybe wameshaanza, na kama hawajaanza basi huko baadaye maybe mambo kama hayo yakaja yakatokea. Lakini binafsi kutokana na ambavyo mimi nawaona Diamond pamoja na Zuchu, siamini kama kweli wanaweza wakaja kufikia hiyo hatua ya kutoka kimapenzi, siamini kabisa. Na maybe naweza nikasema kwamba hicho kitu hakitowezekana, ijapokuwa wambea wamekazia kweli news na kusema kwamba inawezekana Zuchu bwana akaja hapo baadaye akaanza kutoka na Chibu Denga Simba kutoka Mbuga Tandale. E bwana, mimi kitu kikubwa ambacho leo hii nimekuja kukusanua ni hicho, mapokezi ya Zuchu yanaendelea kuwa makubwa kila itwayo leo na nyimbo zake kuonekana kupendwa kwa dhati. Na sasa hivi kwenye YouTube channel yake amefikisha zaidi ya views milioni 7, na kule kwenye EP kwenye Audiomack ina zaidi ya streamers milioni 1, kitu ambacho si cha kitoto, kitu ambacho si cha kizembe kabisa, au sio? Ya, kwa msanii ambaye anaanza si cha kizembe kabisa. Mimi naweza nikasema kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch mapokezi yake jinsi ambavyo alikuwa ukilinganisha na huyu Zuchu, tunasema kabisa kwamba ya Zuchu yako juu kuliko ya Tanasha Donna Oketch. Unajua Tanasha na yeye ameanza mziki wake kipindi yupo katika mahusiano na Diamond. Sisemi kwamba ndo alianza mziki wake, lakini moto moto au moto wake aliuwasha kipindi kile ambapo yupo katika mahusiano na Diamond. Hapo ndo tuliona moto wa Tanasha Donna Oketch, lakini baada ya pale Tanasha Donna Oketch kapoa, na ndo maana hadi sasa hivi hajaachia ngoma yoyote ile. Lakini kipindi yupo kwa Diamond aliachia EP yake na nini na vitu vingi kadha wa kadha, lakini mapokezi yake na ya Zuchu tuweze tukasema kwamba ya Zuchu yanaonekana yako juu sana kuliko ya mwanadada Tanasha Donna Oketch. E bwana, mimi ni somo mwongeaji sana. Wewe una maoni gani kuhusiana na maendeleo ya Zuchu kupitia mitandao ya kijamii, kupitia huku wapi, huku kwenye YouTube channel yake, lakini pia Audiomack inaonekana kabisa kwamba maendeleo yake sio haba. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.